Katika nchi yetu ya Tanzania tumebarikiwa kuwa na takriban makabila 100 na zaidi. Sasa unaonaje nikufundishe jinsi ya kuongea makabila yote hayo nawe uweze kujua walau hata salamu na mengineyo kwa uchache tu, ili usiweze kuongelewa vibaya na wanaojua kilugha hicho ambacho wewe hukijui ukiwa karibu yao. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kuongea lugha ya Kihaya kutoka mkoani Kagera, na leo nitakufundisha jinsi wanavyosalimia, utambulisho, jinsi wanavyojitambulisha kwa Kihaya na shukrani, jinsi wanavyoshukuru kwa Kihaya. Salamu ya asubuhi unasema Malailota. Hii ni salamu ya mtoto wa kike, yani hii ni salamu ya mwanamke anaostahili kupewa mwanamke. Kwa mfano, mimi mtoto wa kiume nampa salamu hii mama yangu, Malailota mama. Ama mtoto wa kike anampa salamu mama yake, Malailota mama. Tumeelewana hapo eh? Au anaweza kuwa shangazi ama mdogo wangu wa kike ama dadangu wa kike ama bibi, yani yoyote yule, mradi ni mwanamke tu. Malailota mama, malailota dada, malailota bibi. Kumbuka, malailota ni salamu ya asubuhi kwa mwanamke. Nikitaka kusalimia jinsia ya kiume kwa asubuhi nasalimia tato lailota. Hii ni salamu ya mwanaume, yani naweza kumwambia tato lailota baba yangu, ama tato lailota kaka yangu, ama tato lailota mjomba yangu, yoyote yule, ili mradi ni mwanaume. Na hii ni salamu kwa mtoto wa kiume tu. Hii ni asubuhi, kumbuka tato lailota. Salamu ya mchana na ya usiku ni moja tu. Napo kwa mwanamke tunasalimia masbota. Hii ni salamu kwa jinsia ya kike. Masbota dada, masbota bibi, masbota mama. Na kwa mtoto wa kiume ama jinsia ya kiume nasalimia tatasbota. Hii ni kwa jinsia ya kiume, yani tatasbota baba, tatasbota kaka, tatasbota mjomba, tatasbota nani, yani ili mradi awe wa kiume tu. Okay, jinsi ya kujitambulisha kwa lugha ya Kihaya. Ndio, nimetunga sentensi ili uweze kunielewa vizuri kabisa. Naitwa Ibra, ni mtoto wa Agripina, ni mkazi wa Dar es Salaam, nina umri wa miaka 22 na ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia yetu. Nawezaje kusema hivi kwa Kihaya? Sikiliza. Ndinye Ibrahimu omwana wa Agripina ndugile Dar es Salaam, nine miaka gabili nebili, ndumwana wa kabili kuzarwa omufamilia. Ndinye Ibrahimu, naitwa Ibrahimu omwana Agripina, mtoto wa Agripina, ndugile Dar es Salaam, ni mkazi wa Dar es Salaam, nine miaka gabili nebili, nina miaka 22, ndio mwana wa kabili, ni mtoto wa pili kuzarwa omu familia, kuzaliwa katika familia yetu. Sasa hivyo ndivyo inavyofaa kutamkwa. Twende katika ungo wa mwisho ambayo ni asante ama shukrani. Wanashukuru vipi kwa lugha hii ya Kihaya? Kwa mfano, nataka nimshukuru mama yangu kwa kunipikia chakula kizuri. Pale baada ya kula lazima tushukuru kwa yule aliyotupikia. Basi mimi namshukuru mama yangu kwa Kihaya, namwambia mama ni nkusima hivyo, au kama ni dada, dada ni kusima, au kama ni baba, baba ni kusima. Asante, au sio? Asante pia kwa kunisikiliza katika video hii fupi ambayo nimekuandalia ya kujifunza lugha ya Kihaya. Kipolepole, nisikuchosha, angalau na wewe ujue maneno angalau kidogo tu. Hebu niambie kwenye comment hapo chini ni kitu gani ambacho ungependa kukifahamu tena katika lugha hii ya Kihaya, ama ni lugha gani ya kabila gani ungependa mimi nije nayo kama siku nyingine. Hebu niambie, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.